Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu Baba wa viumbe vyote, sauti sio ya mwingine ni Simba, Simba tena mfalme wa miti nchini Afrika, aliyejaliwa na uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Hii mmea ambao naonyesheni hapa, huu mmea ni wa kufukuza mdeni wako. Kama kuna mtu anakudai na anajisombasomba kwako kila mara kwa mara, kiboko yake ndio hii. Kama mtu ambaye ameweka biashara ile ambao unafanya kando yako na anakusumbua katika biashara, kiboko yao ndio hii. Hii ni dawa ya kufukuza. Kama kuna mwanamke mwenza ambao pia anakusumbua, kiboko yao ndio hii ya kumfukuza. Nataka nionyesheni jinsi ambavyo unaweza kuitumia kwa kufukuza mtu yoyote. Kabla sijaendelea na hiyo somo, kama ni mgeni kwa hii channel, naomba subscribe, tia comment, share kwa mtu mwingine pia apate somo, na usisahau kufinya alama ya kengele ambayo itatokelezea hapo, ndio kuwe mtu wa kwanza kupata mada zangu kama nimeitia mitandaoni, zile somo jipya jipya ambayo utakuwa nimetia mtandaoni. Na usisahau tupo na dawa aina nyingi. Ukiwa na tatizo la kesi kotini, tatizo la ndoa, ukiwa na uandazimu, mtu mwandazimu ambaye anakusumbua, kifafa, ukitaka kuosha nyota yako, biashara, tunapeana pia pete ya bahati nasibu, pete ya utajiri, pete ya jini Oshun ya ku make a wish. Na usije ukafikiria utajiri tunaipea kwenye masharti. Mfalme wa miti Simba alikuja ulimwengu kuwapea utajiri bila masharti magumu na bila kutoa kafara yote ya binadamu. Nilikuja hapa, nililetwa duniani kwa kutoa watu katika kutafuta utajiri za kafara za kuua watu. Mungu akanijalia akanipa maarifa ya kupeana utajiri bila kafara ya binadamu. Ukizihitaji unaweza kuwasiliana na mimi kwa nambari zangu za simu zenye zipo hapo chini. Uwe ndani ya Afrika, nje ya Afrika, usaidizi itakufikia. Haya, acha tuendelee kwenye mada. Hii dawa utaitumia kivipi? Huu mmea ambao naonyesheni hapa, utachukua mzizi wake, utautwanga, alafu utauguza upate unga wake wa mweusi, alafu utatafuta ule mdudu ambao unaitwa funga virago, pia utautwanga, utachanganya unga wake na mmea. Kama kuna mdeni wako ambao anakusumbua, akija kwako, akiondoka, eka hiyo dawa katika mikono yako ya kulia, muite fulani bin fulani, na kufukuza kwangu, na sitaki kukuona tena kwenye uso wangu tena, na usiwahi kurudi kwangu tena, na unampulizia huyo mtu, utakuwa umemfukuza. Akiwa ni mke mwenza, nenda kwake, mimina kwenye nyumba sakafu, na useme fulani bin fulani na kufukuza. Kwa kipindi ambacho utatoa huu dawa katika hii nyumba, na we pia uondoke hivyo hivyo, yenye usiwahi rudi nyuma tena. Akiwa ni mwanabiashara ambao pia amekuwa gunzo kwako, unamtangulia asubuhi mbele ya duka yake na unamuita fulani bin fulani, na kufukuza leo hapa. Kama utapanguza hapa, hivyo hivyo ndio ujipanguze na usiwahi onekana katika maeneo hii na hii biashara yako. Nimekufukuza kutoka leo. Kama utaufanya hivyo, lakini usiitumie kwa kudhulumu wengine, usiitumie kwa kufukuza tu watu hovyo bila tatizo. Kwa maelezo mengi zaidi unaweza kuwasiliana na mimi kwa nambari zangu za simu, ukiwa ndani ya nje Afrika, ndani ya Afrika, napatikana Saa yoyote katika mtandaoni online kwenye WhatsApp utawasiliana na utapata usaidizi. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube.